Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes bwana, moja ya vitu ambavyo vimeweza kuwashangaza watu wengi zaidi siku ya leo ni kuhusiana na jambo ambalo wameweza kulifanya watu hawa wawili. Tunatambua kabisa kwamba mmoja yupo nchini Tanzania lakini Zari yupo nchini Afrika ya Kusini. Sasa kuna posti ambayo imeweza kupostiwa na watu wote wawili, na jambo hilo ambalo kiukweli limejaribu kuleta maswali mengi, na kutokana na comments za wadau nikasema basi ni moja kwa moja niweze kukuletea jambo hili ili na wewe pia uweze kuhabarika. Sasa tunatambua kabisa kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hivyo basi kwa Waislamu wote basi wanafanya ibada na kufunga na mambo mengine kama hayo. Lakini sasa kwa upande wa hawa watu wawili naweza nikasema na wao pia wametumia wakati huu kuweza kupata vitu ambavyo kiukweli Waislamu wengi wanafanya na ni jambo zuri zaidi. Lakini kiupande mwingine naweza nikasema jambo hilo wameweza kulifanya kwa vyema, kwa sababu si kwa ubaya. Wameweza kuposti posti ambayo kila mmoja ameiposti, lakini ni posti ile ile moja, na watu wakadai kwamba ina maana kwamba hawa watu wanaposti vitu ambavyo vinaendana au walikuwa pamoja au walikuwa wamelenga nini, kwa sababu tunavyotambua maisha ya mastaa yamekuwa yakifuatiliwa sana na kuwekewa macho mengi. Lakini jambo kubwa ni kwamba wengi wanajaribu kuhusianisha doti kwa maana ya kuunganisha nukta ili kuweza kupata kitu kimoja. Na katika comments ambazo nimeweza kuzipata za wadau wengi waliamini kabisa kwamba Diamond Platnumz kutokana na jambo alilowahi kuwa ameahidi la kwamba yeye atafanya namna ili aweze kuona anafunga ndoa. Sasa kuna jambo hapa ambalo limefichika, lakini kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Sasa jambo hili naweza nikasema wengi wamejaribu kugusianisha na pia vile vile kuhusianisha mambo, kwa sababu Watanzania kama ambavyo tumekuwa tukijua, ukiachana na Watanzania ni jambo zima la watu ambao wamekuwa ni mashabiki wa upande zote mbili, kwa maana upande wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile upande wa Bibi Zari the Boss Lady. Wamekuwa wakitamani kuweza kuona kapo hii inarudiana na kwamba wanarudiana hawa watu na mambo yanakuwa kama ambavyo yalikuwa zamani. Kiukweli naweza nikasema jambo hilo limeweza kuwakumbusha watu vitu vingi, kwa sababu kuna moja vitu ambavyo Simba aliwahi kuahidi kwamba anatamani sana kuweza kufunga ndoa, na jambo ambalo wengi wamejaribu kujiuliza na kusema huenda labda ndoa ikawa njiani kwa wawili hao. Kiupande mwingine naweza nikasema sina majibu kamili ya kwamba kweli watu hawa wanakwenda kufunga ndoa, kwa sababu kuna sintofahamu ambazo zimetokea hapa siku mbili tatu, na kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ambayo kiukweli hatuwezi kusema direct kwamba watu hawa ni wana mahusiano na kwamba wanakwenda kufunga ndoa, licha ya kwamba kumekuwa na taarifa nyingi za uvumi wa chini chini kwamba kuna mahusiano ambayo yanaendelea baina ya Zari na Diamond Platnumz. Wengi wamedai kwamba yale mahusiano ambayo inasemekana anaye mtu wake kwa sasa yule ni mfanyabiashara na yupo kwa ajili ya kumbrandi, na sisi hatuwezi kukataa kwa sababu maisha ya ma celebrities yamekuwa na vitu vingi na pia vile vile yamekuwa na drama nyingi zaidi. Huenda pia ikawa ni kweli, kwa sababu ni jambo ambalo siwezi kushangaa sana. Leo hii naweza nikasema tumeweza kuona mahusiano ambayo yametoka kutikisa sana hivi karibuni ya Harmonize pamoja na Kajala, lakini yakiwa hayajamaliza hata muda wa miezi mitatu, tumeweza kuona watu hao wakibwagana na kuweza kuchafua mitandao kabisa ya kijamii na kuambatanisha maneno mengi ambayo kiukweli si vizuri kuweza kuzungumzwa. Kiukweli naweza nikasema kwa hivyo hapo inatosha kuonesha kabisa kwamba mastaa mbalimbali wamekuwa na maisha ya kuigiza, wakati mwingine wamekuwa wakitafuta kiki na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa jambo la Zari na Diamond Platnumz ni watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vyao kwa weledi, lakini pia vile vile sidhani kama kuna kiki yoyote ambayo itaweza kutafutwa baina ya wawili hao kwa pamoja, kwa sababu tayari walishawahi kuwa wazazi kabla ya hapo kuweza kuachana. Sasa jambo hili pia Mama Dangote inaonekana ni moja ya watu ambao wamelizungumzia kwa ukaribu zaidi, lakini pia vile vile wanalisapoti sana, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba kijana wake endapo ataoa basi utakuwa ni mwanzo mzuri wa yeye Kuweza kutulia, kwa maana naamini kabisa kwamba Simba huenda akawa hajatulia kutokana na yeye kutokuoa na kutokuwa na mwanamke ambaye anatakiwa awe naye kimaisha. Sasa jambo hilo limekuwa likiwachanganya watu wengi zaidi, na pia vile vile kuna vitu ambavyo Bi Sandra mwenyewe na familia nzima ya Diamond Platnumz wamekuwa wakifunguka na kuzungumza yakimhusu Zari, na hata wengi wakijiuliza ina maana kwamba hakuna watu wengine zaidi ya wale ambao tunaweza kuona walishawahi kupata watoto na Platnumz, kwa maana ya Hamisa Mobetto ambaye mtoto wake ni Daylan, lakini pia vile vile kuna Tanasha Donna Oketch ambaye mtoto wake ni Nasibu Junior. Sasa mambo kama hayo yanaendelea kuwa ni changamoto sana. Ukiangalia pia Uncle Shamte ambaye ni baba mlezi wa Platnumz kwa sasa, kwa maana ya mume wa mama Dangote ambaye ni Bi Sandra, mama yake na Diamond Platnumz, aliweza kuzungumza kitu ambapo unatakiwa uweze kuchunguza sana maneno ambayo alikuwa ameyazungumza, ambayo yalikuwa yakiashiria kabisa kwamba kuna uwezekano watu hao ni wapenzi. Sasa jambo hili, na kutokana na mwezi mtukufu huu, tunatambua kabisa kwamba kuna watu huwa wanaoa na mwishoni na mwanzoni kabisa. Sasa huenda pia ikawa jambo zuri kwa Platnumz kufanya hivyo, na wengi wanajiuliza sasa anakwenda kumuoa nani, kwa sababu mambo kama haya yanatakiwa maandalizi na watu wameendelea kudukua ili waweze kujua ukweli kwamba je, Simba anakwenda kupata mwanamke gani sasa kwa hivi, kwa sababu amejaribu kuweza kufanya mbinu zote, lakini mwisho wa siku amekuwa akishindwa kuweza kukamilisha jambo lake la yeye kuweza kuoa. Kiukweli naweza nikasema mashabiki wake wengi wamekuwa wakiomba sana na kuweza kusema ikiwezekana basi Simba aweze kurudiana na mrembo kutoka nchini Uganda, na si mwingine hapa naweza nikasema ni Mama T ambaye ni mama yake Tiffah na Nillan, ambao amekuwa ni vipenzi sana wa Watanzania, lakini pia vile vile amekuwa na mashabiki wengi zaidi. Bi Sandra mwenyewe anaikubali sana hii familia na hata kuweza kuwakubali wajukuu zake, bila kumsahau Zari mwenyewe amekuwa akimpa promo mara kwa mara na hata kuweza kumzungumzia na kumtetea kwenye mambo kadha kadha ambayo watu wamekuwa wakizungumza na kuona kuna utofauti baina yao. Kiukweli naweza nikasema story kama hizi zimekuwa ni nyingi sana, lakini mwisho wa siku naweza nikasema Diamond Platnumz ambapo atafanya maamuzi basi atakuwa amewakosha mashabiki wake wengi, kwa sababu ni wengi sana ambao wamekuwa wakitamani kuweza kuona moja ya couple zinarudi na kuweza kufanya vyema ni hii, na wamekuwa wakiamini kabisa kwamba hii huenda ilikuwa ni moja ya couple gold ambazo zilikuwepo. Sasa kwa wasanii naweza nikasema imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wao kuweza kutimiza ndoto zao za kuoa, kwa sababu tumeweza kuona kina Aika na Navy Kenzo wao wamekuwa takriban kwa muda mrefu katika mahusiano, lakini bado hawajaweza kufunga ndoa na vitu kama hivyo, lakini watu wakidai kwamba hayo ndio mahusiano ya muda mrefu na ambayo yamekosa kiki. Lakini kuna watu kama akina Jux ambaye alikuwa na Vanessa, lakini mwisho wa siku tuliweza kuona wamebwagana. Lakini pia kuna Nandy na Billnass ambao mpaka hivi sasa naweza nikasema mahusiano yao yamegubikwa na kiza kinene. Kwa hivyo unaweza ukagundua tu kwamba wasanii wamekuwa na changamoto nyingi, bila kumsahau Rayvanny ambaye aliweza kuachana na Faima ambaye aliweza kumzalia mtoto. Sasa kuna mambo ambayo aliweza kuyazungumza Rayvanny ambayo yameonyesha moja kwa moja kwamba kuna changamoto ambazo wasanii wamekuwa wakikumbana nazo na ambazo zinawafanya wasiweze kufika huko. Sasa issue ya Diamond Platnumz, watu wake wanataka kuweza kuona Simba anafunga ndoa na kuweza kutulia na Zari. Sasa moja kwa moja pia hata wewe unayo nafasi ya kudrop comment yako kwamba je, jambo hilo na wewe unalibariki liweze kuwa hivyo. Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.